Nenda kaangalie, unashangaa unasema hivi hawa wamempokea Yesu au bado? Maana bado wana ile hofu kabisa. Wengine nilikuta kwenye familia moja mpaka nilichoka kabisa, nikasema jamani, nimeitwa kuendesha huduma ya mazishi pale. Kufika nikakuta vitoto, vile vitoto ilikuwa ni vijukuu, samahani, ilikuwa ni vijukuu vya marehemu. Vyote vimepakwa vitu vyeusi hapa. Sasa nilijua tu, unajua michezo ya watoto. Niliona mmoja, nikajua tu kuna mtoto labda ameshika masizi akajipangusa hapa. Sasa nikashtuka karibia 9 vyote. Nikamuuliza mmoja pale, hii ni nini? Akasema, hii. Sasa kile chungu kilichopikiwa kile chakula cha watu kula kile kinaachwa kipoe kwanza. Alafu bibi yao anakwenda pale wakati kimepoa, anachovya kidole kwenye maji, anakuja anasugua huku chini, huku akitamka. Anatamkaje? Uende salama, usisumbue wajukuu zako. Baada ya hapo asema ndo vinapakwa sasa ili asije kuwasumbua tena. Biblia inatuambia wafu hawajui neno, na hao waliokufa hao hawana uhusiano wote na watu walio hai. Tena maandiko anasema wala hawana sehemu katika jambo lolote linalofanyika chini. Mahala fulani anasema wanaye hupandishwa cheo, yeye hana nini. Nikamuuliza kijana wa marehemu, ni shemasi. Nikamwambia, alo, hii kitu umekiona? Anasema ndio. Sasa wewe umeshindwa kukemea kitu kama hiki? Anasema, sasa pastor, unajua hivi vitu mtu wa Mungu hivi watoto watashtuka, maana atakuwa anawatokea tokea anawatisha. Kanisani alipigiwa kura ya kuwa, lakini ushemasi wake wote anaogopa mizimu. Ngoja nikuonyeshe sehemu ya pili ambayo huenda huko kwenu haipo, lakini nimeikuta katika baadhi ya maeneo kidogo. Acha habari ya ibada ya mazishi na vitu kama hivyo, lakini angalia kuna kitu kingine hapa. Huduma inaitwa ni sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto. Sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto. Hii sherehe inakuja na kasura kazuri fulani hivi, lakini ukitazama wakati mwingine ina vimzizi fulani vya kiumizimu ambavyo watoto wa Mungu hawajajua. Na niwaambieni shetani, sikia hii. Shetani hajali ataabudiwa kwa jina gani. Yeye hana shida, bora aabudiwe. Yaani ukimwabudu kama mti sawa. Yaani hata ukaja kanisani ukamwabudu kama Yesu, lakini ni shetani. Hilo jina yeye hana shida nalo. Yaani mwito utakavyomuita, lakini bora ni yeye, hana shida. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa kweli hapo? Amesemaje? Hajaelewa? Huyo ambaye hajaelewa ndio asikie nirudie. Yaani shetani hana mgogoro wa jina. Kwake sio issue kubwa sana. Maadamu atakuwekea taratibu zake, umwabudu kama shetani, hata kama utamwabudu kanisani hana shida. Bora tu iwe ni yeye, hata kama jina umemuita Yesu. Ndio maana tulisoma waliokuwepo, nadhani ni Jumamosi kama sio jana, watatokea Makristo wa, ina maana kuna akina Yesu feki ambayo sio halisi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa ukiona kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa na sura kama ya kidini kidogo, lakini ukivitazama havina misingi katika neno, na ukivifanya hata kama vina sura ya kidini, umekaribisha nguvu za mizimu katika familia yako, hata kama kina sura fulani. Sasa ni tuje kwenye hii hoja ya kuzaliwa. Watoto wanazaliwa vizuri kabisa, lakini kuna kasherehe kanafanyika. Kasherehe kakifanyika vizuri, unakuta ndio anaulizwa mtu wa familia, aidha kwa mume au sijui kwa nani, anaulizwa huyu mtoto tumuite nani? Na baba au fulani aliyechaguliwa kwenye ukoo ndiye anayetoa jina la huyu mtoto. Mwisho unauliza, kwani hii imekaa kaje? Anasema usipomruhusu huyu atoe jina, mtoto ataugua sana.
Nilikuta kwingine pia, nimekuta hata mwandishi wa kitabu hiki ameandika mpaka nimependa vizuri alivyoiweka. Ninaamini nilikuta mahali mtoto analia kila wakati, analia analia analia, watu hawalali, bembeleza bembeleza kweli kweli. Sasa mtoto wetu wa kwanza alikuwa naye analia hivyo hivyo sana, lia kweli kweli, mpaka nikapiga simu nyumbani, nikamwambia mama, sasa silali. Mama akacheka. Nikamwambia sasa wewe unanicheka mwenzio, mimi huku nina shida. Ehe, kwani? Nikamwambia hatulali, analia. Mama akaniambia, ona ulichonitendea na wewe kione. Maana ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa akaja mtu kutembelea nyumbani kwetu, akasikia nikisimulia hiki kitu pale pale nyumbani. Akaniambia, mama yako hajakwambia ukweli. Nikamwambia haya. Mtoto mmemuita nani? Nikamwambia tumemuita Junior. Junior maana yake nini? Nikamwambia amechukua jina langu mimi. Umeharibu hapo. Mtoto anachukuaje jina lako? Nikamwambia ni kwa sababu mimi nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 na yeye tarehe 4 mwezi wa 6. Mimi saa 11 kamili kama sijakosea, yeye saa 11:30, wote alfajiri. Mimi kwa operation na yeye kwa operation. Mimi nina mwanya na yeye ana mwanya. Sasa utaniuliza ulimuonaje na meno hayajaota? Uzuri unaona. Sasa akaniambia sasa ilivyo aitwe jina babako anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Azaeli. Yaani ukitamka hilo jina akinyamaza, jua ndio lenyewe. Akataita lingine, ita mpaka atanyamaza. Nikamtazama. Nikamwambia Bwana na akukemee. Sikia, wewe ambaye uko hapo unanisikiliza vizuri. Mtoto wako alipokuwa analia ukamwambia badilisha jina, ukaanza kuita badilisha hili, ukaanza kuita. Mtoto akafikia kiwango akanyamaza ulipoita jina. Ulikaribisha roho fulani ikaingia kwa mtoto, huwezi kuijua mpaka ufanye maombi ya kumfungua mtoto wako. Kwa sababu sisi tuliozaliwa mara ya pili tuko chini ya ufalme wa nuru, hatuongozwi na nguvu za giza wala za mizimu hata kidogo. Hawaruhusiwi kutupangia. Na kwa nini adui kuna wakati anatumia hizi mbinu? Biblia yako isome kwa muda wako. Sasa hivi nakwambia tu ikae akilini, sina muda wa kutajia mafungu yote, lakini nisikilize vizuri kabisa. Paulo anapoongelea habari ya utii, anasema yule mnayejitoa kumtii mnakuwa watumwa wake. Kwa shetani anachotafuta ni kutiiwa tu. Ukishatii tu unashangaa mtu anahangaika, katoto kanalia kanalia. Otieno kametulia kimya, hauna chochote. Haya, Mabula, wewe Mabula wewe. Ni hey hey hey, kanaendelea kulia. Chacha. Hey, kama nyamaza. Si mnaona? Chacha huyu. Hey. Kabla sijashuka hapa mimbarani, maana na dakika chache, nilisemea ile ambayo ni mgogoro pia kwa watu walio wengi. Habari ya kujengea makaburi, si ni mgogoro pia? Mgogoro mkubwa kabisa. Sasa watu wanalumbana kwenye familia au wapo ambao wananiuliza, mchungaji ameniambia tuchange kwa ajili ya kujengea kaburi. Wamesema na mimi nifanyeje na nimeshampokea Yesu? Jibu ni rahisi sana. Lengo la kujengea kaburi ni nini? Maana lengo ndio linasababisha iwe ibada au isiwe ibada. Sasa wengi wanajengea makaburi kwa lengo la ibada. Ndio maana kuna kitu kinafanyika. Wanachinja ng'ombe, wanakula, wanakunywa supu, wanajengea kaburi. Wanasema tunaenda kumjengea baba yetu. Mnamjengea yuko wapi? Sasa hii inakuwaje kiroho? Kama ujenzi wa makaburi una target yoyote ambayo ni kuhusiana na marehemu na ibada na namna yote, ukishiriki hata kwa kuchangia, umeshiriki ibada ya sanamu. Naweka upande wa pili usije ukaanza kupitiliza na wewe, maana kuna watu wako hapa tayari mioyo imeshawaka, maana walishachangia na hela kabisa kabisa.
Na siku moja ikatokea umeenda kule Marekani ukitembezwa katika maeneo ya kanisa la Wasabato, kumbukumbu zao kule, najua utapelekwa maeneo, utaona kaburi la Ellen White, utaona kaburi sijui la nani, utaona kaburi la fulani. Unasema mbona kule tunaambiwa kujengea ni upagani, lakini hapa wamejenga. Wale wamejenga sio kwa ajili ya ibada, limejengwa kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo kuna tofauti ya ibada na kitu gani? Na kumbukumbu. Tuna wamishonari wengi walikuja huko Afrika ambao walifia Afrika. Kwa hiyo ukifika ile maeneo unaambiwa alizikwa wapi? Pale. Hiyo ni lengo la kumbukumbu kwamba alizikwa pale. Lakini swali, na kile ambacho mnakifanya pale nyumbani kwenu, pale kwenye ukoo wenu kwa ajili ya kujengea makaburi, lengo lenu ni nini hasa? Yaani hata kama ukiremba ukasema lengo letu tu ni kwa ajili ya kumbukumbu, unajua wanachokifanya ndugu zenu wamekusudia kitu gani? Ukigundua kuna mtego wa kiibada na kuna design siku hizi wanasema mimi kujenga sita, lakini mchango nitafanya nini? Umeshajenga. Kama lengo ni kumbukumbu tu kwamba jamani watoto wangu huko baadaye wajue kuna babu yao alikuwa hapo, nenda basi kajenge kumbukumbu kwa uvamizi usio na michango, usio na kuchinja mbuzi bila taarifa. Umevamia ghafla fu, tunaweka kumbukumbu hapo. Mbona hii ya kwenu inakuwa mpaka na utaratibu fulani, mpaka watu wachange hela, mpaka mbuzi wachinjwe, na wewe ni Mkristo pekee kwenye familia yenu, wengine bado ni wapagani. Kwa hiyo wanajua kabisa hutakubali, wanaingia kwa ujanja ya kwamba we tuchangie tu hata kambuzi, usishiriki upagani.